Kazi yake ni kuponya magonjwa na hakuna magonjwa yanayoshindikana mbele yake. Kazi yake ni kuinua maisha yako na kuyatoa katika viwango vya chini kuyapandisha katika viwango vya juu. Kazi yake ni kuvunja, kuharibu na kuondoa kila uchawi uliotupiwa ndani ya maisha yako. Ndiyo maana akasema kwenye kitabu cha Mika 5:12, atakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Namzungumzia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme mkuu.
Yesu aliyemponya yule dada Gilgali, ukimwamini leo nawe atakuponya.
Njoo katika ibada Jumapili hii kanisani Gilgali Pasiansi kwa mtu wa Mungu anayetumiwa na Mungu, Askofu Eliabu Sentozi. Amuite Yesu Kristo aje afanye kazi yake katika maisha yako, na utaondoka ibadani ukiwa ni mtu mpya. Kama ni magonjwa umeponywa, biashara zimeombewa na kubarikiwa, na utaanza kuishi maisha ya mafanikio, kwa kuwa Yesu Kristo anapenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kumbuka, kusifu na kuabudu ni sehemu ya ibada hiyo, na Yesu Kristo anaweza kuifanya kazi yake ya kukuponya na kukufungua hata katika kumsifu na kumwabudu.